Karibu tena. Sasa tugeukie masuala yanayofungamana na usalama, na ni kwamba viongozi wa kaunti ya Turkana wanalalamikia ukosefu wa usalama katika barabara ya Lodwar kuelekea Kitale na haswa katika maeneo ya Kainuk na KWS. Hii ni kufuatia kuuawa kwa mtu mmoja huku wengine wawili wakipigwa risasi.
Ni barabara ya Kitale Lodwar, kilomita chache kutoka Kainuk, eneo linalojulikana kuwa hatari kwa usalama. Ijumaa wiki iliyopita, lori la mizigo lililokuwa limebeba watu watatu lilimiminiwa risasi katika eneo hili la KWS, dereva akishindwa kulidhibiti baada ya kupigwa risasi mguuni na lori hilo likuanguka. Abiria mmoja akaaga dunia papo hapo.
Mimi leo hii niko na huzuni kama gavana wa Turkana County. Niko na huzuni kwa sababu mfanyikazi katika kaunti yangu, village administrator wangu mwanamke, mke wa mtu katika sehemu ya Turkana West, ameuliwa jana barabarani na maadui.
Wale wanaoaminika kutekeleza mashambulizi hayo ni majambazi kutoka kaunti jirani waliokuwa wakichunga mifugo.
Sisi tunataka kuomba Waziri Kindiki, tunataka kuomba serikali kuu kupitia Your Excellency William Samoei Ruto. Ulituambia kila siku kwamba hii mambo ya cattle rustling itaisha, mpende msipende. Sasa sio cattle rustling saa hii, imekuwa ni kupiga risasi wasafiri wanaosafiri bila neno.
Wakiongea katika eneo la Losajait katika mkutano uliowaleta pamoja viongozi wa Turkana, kwa kauli moja wanataka vyombo vya dola vihakikishie wasafiri usalama, huku wakikemea vitendo vya abiria kupigwa risasi kila wanaposafiri.
Sasa hapo hapo tena wameua ofisa ya county. Sasa wameua ofisa ya county village administrator wa Lokichoggio amekufa. Alafu tena wameinja tena watu wengine wawili na askari. Sasa mimi nataka kuuliza, wameua ofisa ya national, wamemaliza. Sasa wamekuja kuwa ya county, wamemaliza, wameenda sasa kwa village. Sasa hapana, hapana, hapana.
Waliojeruhiwa wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali za Kainuk na Lokichar, huku mwanamke aliyefariki akitarajiwa kuzikwa mjini Kakuma, Turkana Magharibi. Licha ya hayo, kamishna wa kaunti ya Turkana Jacob Ouma amewahakikishia madereva kuwa maafisa wa usalama kutoka vitengo vya KDF, RDU na polisi wanashika doria kuanzia mji wa Kakong hadi Kainuk.
Sisi hatukatai amani. Sisi tumekubali amani tukiwa viongozi, tukiongozwa na gavana yetu. Lakini jambo tunaomba, hiyo ng'ombe irudi kuanzia wiki kesho, irudi na Wapokot warudishe ng'ombe yao, warudishe mahali ambapo inatakana wapeleke.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, kaunti ya Turkana.
Huko Kiambu.